Mubarak.
Bilal Fadina.
Bwana kocha, kwanza hongera. Bila shaka tunaenda kushuhudia fight kali sana. Unaamini inaenda kuwa ni fight namna gani?
Hii ni pambano mojawapo ya mapambano kali katika derby ya miaka ya hivi karibuni. Kwa hiyo Sara kwenda kuminyana na Halima Vunjabei sio kazi nyepesi, sio kazi rahisi. Kwa hiyo tumejipanga kutokana na ukubwa wa Halima.
Lakini Sara amempiga Feriche, amempiga Stumai. Watu wanaamini yeye ni kama ndo malkia wa Tanzania. Kama atafanikiwa kumpiga Halima, unaamini katika hilo?
Yaani next stage baada ya Stumai Muki ilikuwa Halima Vunjabei. Imechukua kidogo muda toka Julai. Kwa hiyo leo mwezi wa tatu tunaenda kucheza na Halima. Kwa hiyo hiyo ni kitengo au ukuta ambao tunaenda kuuvunja ili tukae kileleni. Kwa hiyo Halima sio mfupa mwepesi. Halima ni bondia mkubwa, mkongwe, mwenye maarifa nyingi. Kwa hiyo tumejipanga kukabiliana naye na kumdhibiti. Mwisho wa siku tushinde pambano, kwa sababu ni pambano la raundi 10, tena pambano la ubingwa. Kwa hiyo lazima apatikane mshindi, na tutahakikisha tunauchukua mkanda unaenda Chuga.
Sawa. Coach, nikuhamishe kidogo. Watu wanajua, wanakuona uko na Champezi Hassan Mwakinyo, timu Mogadishu, lakini hapa kati ilionekana clip ukiwa na mtreni mmiliki wa Mafia Boxing Bwana Zayumba na baadhi ya mabondia wa Mafia. Watu wakajiuliza, mwalimu, imekuwaje umeenda Mafia wakati taswira ama picha ya nje Mafia na Hassan Mwakinyo au Mafia na Mogadishu ni kama chui na paka, yani picha haziendi. Hii imekaaje?
Yaani maana yake ni cheke kwanza. Kwa hiyo kama mimi namtrain Hassan, sitakiwi kumtrain bosi Zayumba. Hiyo haingia akilini. Sara na Karusha, mimi nipo Dar es Salaam, lakini nashirikiana naye, nashirikiana na mwalimu wake, tunashirikiana kwa pamoja. Ndio maana unaona kila pambano la Sara mimi nipo. Mimi ni kocha. Sawa, sijasajiliwa na bondia yoyote. Kwa hiyo yoyote au promotion yoyote au bondia yoyote akiona umuhimu wangu kufanya naye kazi, mimi sitosita kumpa company au kumpa support bondia yoyote au kampuni yoyote ikiona umuhimu wangu. Kwa hiyo swala la mimi kwenda kufanya kazi au kuonekana kwenye kambi ya Mafia, unaelewa, kama inawaumiza watu, mimi naona kama ni maisha ya kizamani. Kwa hiyo this is professional boxing. Mimi naweza nikafanya kazi na bondia yoyote muda yoyote saa yoyote. Bondia yoyote akiona umuhimu wangu kwenye pambano husika, mimi naenda kufanya naye kazi. Kwa kama tafsiri imeenda tofauti, mimi nawapa pole.
Kwa upande wa Hassan sasa mwenyewe ametafsiri vipi ili tukio? Mlizungumza ama uliwahi kumwambia before kwamba bwana, nimepata nafasi ya kwenda kutrain kwa train mabondia wa Mafia ya before kabla ya vitu kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii?
Yaani hii ni swala ni sawa na kwenda kumwomba ruksa Hassan kipi cha kufanya wakati mimi ni kocha. Kwa hiyo tuheshimiane, bondia abaki kuwa bondia na kocha abaki kuwa kocha. Sawa? Kwa hiyo tukiwa tunaleta dharau, tunamchukua bondia anakuwa mkubwa kuliko kocha, hii ni dharau. Kwa mimi siwezi kumwomba ruksa Hassan kipi cha kufanya au nani nikatrain naye au nani nisitrain naye, hiyo haingii akilini. Kwa hiyo kocha abaki kama mzazi, kocha abaki kama mlezi na bondia abaki kama mtoto.
Mara mwisho kuongea na Hassan ilikuwa lini?
Mara mwisho nimeongea na Hassan ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 12 baada ya fight ya
Tokea hapo Masaki.
Masaki Warehouse, yeah. Ndio mara mwisho nimeongea naye.
Maneno unajua yanazungumzwa mambo mengi sana, lakini pia baada ya wewe kwenda kule yeye hajakutafuta.
Yaani hatujatafutana kwa sababu Mogadishu family naijua na sitaki kuzungumza sana kwa sababu nimeishi na Hassan takriban miaka 2 katika mazingira ya kiungwana sana. Kwa hiyo sitaki kuzungumza chochote mpaka nitakapoongea naye, maana sijaongea naye, sijazungumza naye chochote. Kwa hiyo Hassan huwa mimi nafanya naye kazi akiwa na fight, tunawasiliana, ananipigia simu, kocha, nimepata fight 1 2 3, tunapanga ndonga, bondia wa aina gani, natumia box rake ya bondia, namtizama, namsoma. Kwa hiyo tunapanga game plan, huyu tunaenda kukabiliana naye vipi. Kwa hiyo kwa sasa Hassan ana fight. Kwa hiyo haina hata haja sana ya kuwasiliana kwa sababu mimi nawasiliana naye kikazi zaidi. Kwa hiyo nasubiri mpaka atakapopata fight, akiona umuhimu wangu kuendelea kuwepo kwenye kamati lake, nitaendelea kushirikiana naye kumpa support kama kawaida.
Sasa umeshaishi Mogadishu na sasa uko Mafia. Hizi stori za nje ambazo zinaonekana kwamba Mafia na Mogadishu hawako sawa, ni kweli kwa namna ambavyo wewe ulivyotizama?
Yaani ukisema Mafia na Mogadishu hawako sawa utakuwa unakosea.
Naomba njooni tafadhali.
Ni watu wawili.
Rudi nyuma kidogo, tusianguke.
Sawa, eh? Ni Champezi na bosi wa Mafia, mchele wa bosi Mauricio Zayumba na Hassan Mwakinyo ndio wana tofauti.
Rudi nyuma kidogo. Piga turudi nyuma na Basi sogea hapa nyuma kidogo tu.
Kwa hiyo tofauti ya Hassan na bosi Zayumba haiwezi mimi kuniathiri kiasi kwamba nirisi chuki ya Champezi nimchukie Zayumba, inakuwa sio kweli.
Sogea hapa kidogo. Nyuma tena kidogo. Sogea hapa nyuma kidogo. Haya, sogea kwa kidogo. Sogea kwa kidogo pale shabiki wako. Haya.
Kwa hiyo wao kama watakuja kupatana inshallah, lakini tofauti zao mimi hainihusu.
Mmeiona hii mechi? Mmeiona hii mechi? Yaani hii ndio mechi inayoenda kutupatia Tanzania wani ajali.
Kwa hiyo mimi nipo na Hassan, bosi Zayumba hajawahi kunikosea, nilikuwa simjui, nakuja kumfahamu hivi karibuni, napiga na story vizuri. Kwa hiyo mimi sina tofauti naye.
Hii mechi inaenda kutupatia Tanzania wani ajali kwa sababu kilo 76 ni miongoni mwa kilo ambazo zimekuwa zikitupa sifa nyingi sana.
Kwa hiyo sidhani kama mimi nitakurupuka kwenda kumchukia mtu ambaye sijawahi kugombana naye, inakuwa ingia akilini.
Neno lako kwa watu ambao wanachukulia vitu positive kama unavyosema kwenye mitandao, kila mmoja anazungumza lake, neno lako ni lipi?
Mabondia wengi ambao wamekuwa wakitupa kazi nzuri, wamekuwa wakitupa sifa kubwa, ni mabondia wa kilo za uzito kuanzia kilo 69 kwenda juu,
Neno langu, tusieneze chuki kwenye masuala ya kimaendeleo, kwa sababu tukiwa tunaeneza chuki tujue tunarudishana nyuma, sawa eh?
na mpaka sasa hivi wanaotuheshimisha kwa michezo ya ngumi Tanzania wengi wao ni kwa kilo 89 kwenda huku juu.
Kwa sababu Mafia ni promotion ambaye anaweza kumpromote bondia yoyote, hasa kwenye level ya Hassan.
Sisemi nao wengine hawafanyi vizuri, wanafanya vizuri, lakini tunajua kabisa sifa ya uzito mkubwa katika ngumi duniani.
Ukweli waambiwe, Mafia ni promotion mwenye uwezo wa kuandaa mapambano makubwa yenye hadhi ya nyota 5, kwa sababu wamewekeza kwa mabondia, alafu keshi wanayo, wao wanaweza kumlipa bondia yoyote mkubwa kuja kucheza ubingwa mkubwa hapa Tanzania.
Kwa hiyo wale wenye kilo hizi wakitundika gloves, hawa ndio tunawategemea kuzibeba zile gloves na kutupeperushia bendera ya Tanzania. Nafikiri mnawajua wenye kilo hizi,
Kwa hiyo watu kama wale au kampuni kama ile hatuwezi kutengeneza na uchuki.
na sina uhakika kama mshindi wa mechi hii wenzake wa kilo hizi wana uwezo wa kumkubali.
Isitoshe mimi mwenyewe Uswahilini na mabondia wengi, mmoja wapo hapa Anwar Mlawa ni very talented boxer. Kwa mimi nikisema nitengeneze chuki na bosi Zayumba, sawa, kwa sababu ya Hassan, maana yake hata huyu tutamnyima riski kule Mafia asiende kucheza, kwa sababu kuna tofauti baina ya Hassan na Mafia.
Sidhani mwenye kilo hizi pia. Kwa hiyo kesho tuje tuone kazi kubwa sana. Hii ni kazi tunaenda kuitengeneza future ya ngumi ya Tanzania kwa wanawake, na tunaenda kutengeneza future ya ngumi ya Tanzania kwa wanaume.
Kwa hiyo hawa watoto watakosa riski na kwa sio kweli. Sipo na Hassan peke yake, na mabondia wengi zaidi ya 10 ni very talented boxers.
Shabiki yetu kama kweli mnaipenda ngumi, njoni kwa nguvu, kwa sababu kesho tunaenda kutengeneza historia kubwa inayokuja.
Kwa hiyo siwezi kukaa mimi niingie kwenye chuki ambayo mimi hainihusu, wakati mimi ni kocha na walea mabondia na kila siku nazalisha vipaji.
Asanteni sana.
Sawa baba?
Sawa.
Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye tofauti zao. Mimi nimekutana na Bosi Zayumba, nimepiga naye story, nimeanza kufanya naye kazi. Kwa hiyo Hassan akipata pambano, kama atanihitaji, sawa, nitafanya naye kazi. Kama hatonihitaji, mimi nitashukuru, maisha yataendelea, ila mimi nitamtakia kila la heri.
Kesho kati ya Joseph Maigisa na Pius Mpenda.
Lakini doors are open.
Sasa neno lako la mwisho kuelekea fight ya kesho, unawaambia nini Watanzania?
Umakini unahitajika.
Naomba Watanzania waje kwa wingi kesho, kwa sababu ukiangalia pambano la Pius Mpenda na Joseph Maigwisa, ama mabondia wawili mimi nishawafundisha katika wakati tofauti.
Thomas Cheka, umakini unahitajika. Mashabiki kambini nyuma,
2023 nilikuwa na Joseph Maigwisa, pambano lake na Yakobo Maganga.
jambo jamani, uoga usiishe leo.
2025 nilikuwa na Pius Mpenda, pambano lake na Utolo Arusha nani
Anasema leo leo kazi ipo, kesho wanatumaliza kazi.
Shabani Ndaro.
Kichekeshi umbea na sijui pakula ni wapi.
Kwa hiyo nimekaa nao wote wawili, kwa ubora wao naujua na mapungufu yao naijua. Kwa hiyo kesho zitapigwa na zitapigwa kweli, kwa sababu wote ni damu changa, wana uchungu wa mafanikio.
Promota wainue mikono, wainue mikono.
Kesho zitapigwa kweli kweli. Mimi nitakaa zangu jukwani natizama, sitii neno. Mimi sitii neno.
Sawa.
Ya, sikai upande yoyote, sitii neno. Kesho zipigwe.
DJ, dakika moja,
Sawa.
Bado sijamaliza.
DJ, DJ.
Sikuna ngoma la Sara, mbona uniulizi?
Sara na Halima. Sara na
Mtazamaji wa TV Tanzania na mashabiki wa masumbwi
Kanda Kabongo, kocha Kanda Kabongo.
The Blue Corner. Sasa je, mimi ndo team Sara.
hiki The Biggest Dar es
Timu Sara.
Ushanipata eh?
Salaam Tanzania,
Ya.
Mmeshajiandaa kuhakikisha kwamba mnashinda.
kwa zoezi la kupima uzito, zoezi la kesho limekamilika.
Kesho tunaenda kumstopisha mkongwe. Halima Vunjabei tunajua mkongwe, lakini kesho kijiti lazima kiachie.
Yuko nami Amani Kombo, yupo Kipaza Mugango hapa.
Yeah.
Shukrani kocha.
Nashukuru sana.